Serikali imesema ipo mbioni kuanza ujenzi wa lami za mitaa katika mji wa Uyovu, halmashauri ya wilaya ya Bukombe mkoani Geita, ambapo ujenzi huo utaanza kwa kilomita 1.5 huku mkandarasi akitarajiwa kuanza ujenzi huo Januari 5 mwaka 2024. Akizungumza na wananchi wa kata ya Uyovu, halmashauri ya wilaya ya Bukombe, katika ziara ya kijimbo jimboni kwake, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Mashaka Biteko amesema hiyo ni katika kukamilisha ahadi ya Mheshimiwa Rais ambapo aliahidi kuweka taa za barabarani katika mji wa Uyovu kwa kilomita 5. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka mkoani Geita.
Tumepewa fedha kwa ajili ya kujenga lami za kwenye mitaa. Tutaanza kidogo kidogo kwa sababu eneo letu ni kubwa. Tutaanza na kilomita 1.5 na tarehe 5 mwezi wa kwanza mkandarasi atatangaza ili tuweze kupata mkandarasi wa kujenga lami kwenye mji wetu wa Uyovu. Rais alikuja hapa akatuahidi na wala hatukumwomba tena. Wakati tumesimama pale aliona watu wengi, akasema, hapa waziri wa nishati, ninawaona wanangu wengi wanapaswa kufanya biashara mchana na usiku, waleteni taa. Tena akasema kilomita 3, akamaliza. Bahati mbaya hata sikujua nitakuja kuwa waziri wa nishati. Nimelikuta hilo jambo, bahati mbaya hatukuwa na bodi ya REA, ilikuwa imevunjwa. Nataka niwaambieni kuanzia tarehe 20 mwezi unaokuja tutaanza utaratibu wa kuweka lami kwenye mji wetu, kuweka taa za barabarani kwenye mji wetu wa Runzewe sawa sawa na ahadi ya Mheshimiwa Rais. Hivi ninavyoongea, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe hayuko hapa, yuko anakwenda kwa ajili ya kusaini tupate fedha kwa ajili ya kuja kuweka hizo taa kilomita 3 zilizoahidiwa na Mheshimiwa Rais. Tutaanza na barabara inayotoka Ushirombo kilomita 1.2. Tutatoka hapo tutakuja barabara inaenda Nyakanazi, tutakwenda zaidi ya kilomita 2. Tutakwenda upande wa kwenda Bwanga, tutapanga taa za barabarani kilomita 1. Na hiki tunachotaka ni watu wetu waweze kupata mwanga wakati wote wafanye biashara. Mama huyu anatupenda sana. Tukija kwenye maeneo mengine ya maendeleo, hii ndiyo wilaya ambayo tulikuwa na high school moja, Runzewe Sekondari, na tulikuwa tunajivunia kweli. Nataka nichukue nafasi hii niwapongeze walimu wa wilaya ya Bukombe, wametupa heshima wilaya yetu ya Bukombe. Madiwani wako hapa watawaambieni, miaka ya nyuma 2015 kurudi nyuma, tulikuwa tukipangwa kimkoa, hata matokeo ya darasa la 7, matokeo ya form 4, matokeo ya high school, wilaya ilikuwaga inakuwa ya mwisho. Safari Nicholas Mayala alikuwaga mwenezi, atawaambia ilikuwaga wilaya gani? Wengaga na kwenga, ilikuwaga wilaya yetu. Leo walimu wa wilaya yetu wamefanya kazi kubwa, wametutoa. Sasa hivi kama hatui wa kwanza wa pili, tunacheza hapa, hatuna haraka na mtu. Mheshimiwa diwani ameniambia pale Buganzu na pale Azimio nao wangehitaji vitaa kwa ajili ya biashara jioni. Mheshimiwa diwani, hayo maombi ni mengi. Kutoli wilaya na badugu bana ni mengi. Nikimsimamisha hapa kila diwani ameshaomba tu. Twendeni polepole, tutafika. Na nataka nikwambie taa za Buganzu, Azimio tutazitafuta, lakini sitaki kuahidi leo. Acha tuweke kwanza hizi, tukimaliza na hata kaka barabara kakuja huku na kwa mlalo huku mlalo ule hali oiza wabona tarore ngira kumwako kuno. Tunataka maendeleo ya namna hiyo, lakini tutafika Mheshimiwa Diwani, sitaki kukuvunja moyo, twende pole pole. Haya maendeleo ndugu zanguni ni hatua kwa hatua. Leo ukiona pale tunahitaji darasa, siku lile darasa likikamilika, hiyo sio ajenda tena, na wala hakuna mtu ataizungumzia. Tukiwezeka yale madarasa, huyu mwenyekiti akija hapa wala hatazungumza hicho, atazungumza kingine. Tukiweka taa zikisha kuwepo, hakuna mtu atazungumza taa. Ukienda Ushirombo hakuna mtu tena anazungumza taa. Ushirombo wanazungumza soko lijengwe liwe soko la kisasa.
Stendi iboreshwe iwe stendi ya sasa. Hayo ni mambo wanazungumza. Ukienda Ushirombo watakwambia lami iongezeke upande wa huku Igulwa hawajawahi kuona lami, nao wanahitaji lami. Lazima na wao tuwapelekee, na tunawapelekea lini? Sasa hivi, tusisubiri. Haya mambo yote ni hatua kwa hatua. Tunatafuta zahanati ya Buganzu, ndio tunapambana nazo polepole. Tukimaliza kujenga zahanati tutatoka hapa. Tulikuwa hatuna hata duka la madawa, tukajengo kwa ajili ya duka la madawa. Fedha za dawa kwenye kituo chenu hapa tulikuwa tunapata milioni 120 peke yake kwa mwaka, tumeziongeza mpaka milioni 235 kwa mwaka. Zikishakuwepo dawa haitoshi. Kwa nini? Watu tunaongezeka. Maendeleo ni hatua kwa hatua, tuvumiliane.